Bwana, nikusanue kwamba issue ambayo watu wengi sana walikuwa wakisubiria kutoka kwa Harmonize Konde Boy kutoka zile pande za Mtwara ni video ya wimbo wa Uno, ambapo wimbo huu ndo wimbo wa kwanza kabisa ambao Harmonize ameweza kuproduce nje ya record label ya WCB, na promotion yake ilikuwa ni kubwa sana. Uzinduzi wake alienda kuzindua katika nchi tatu, hivyo basi watu wengi sana walikuwa wanaingojea video kwa hamu, kwa sababu jinsi tu ambavyo alikuwa na waahidi wa Tanzania, alikuwa kabisa anaonesha kwamba uhalisia wa hiyo video itakuwa ni quality sana, au sio? Sasa video tayari imeshatoka, imetoka leo na muda si mrefu. Bwana, nikwambie tu kwamba ile video imepokelewa katika mapokezi tofauti sana, kwa sababu dakika 15 tu video ilikuwa na viewers zaidi ya 20,000. Hebu imagine sasa hii video inaenda kuvunja mipaka kiasi gani, kwa sababu watu bwana ndo waliokuwa wakisubiria kwa hamu. Je, wanataka wamuone Harmonize Konde Boy bado ana makali yale yale ambayo alitoka nayo katika record label WCB au atapoa? Lakini design kama kaweza kuvunja sana na amethibitishia ulimwengu kama sio dunia nzima kwamba bwana yeye si wa nchi hii, yani katika video zake au katika ngoma zake ambazo atazitoa hata akiwa nje ya record label WCB, basi wale wanafiki wazambiki wa Mbeya wasizani kwamba ataenda kufulia, au sio? Video ndio hiyo hapo hivi imeshatoka. Ukitazama kwa makini utagundua kabisa video quality yake ni HD ya hatari. Yani video manake imeendana na promotion ambayo alikuwa akipromote, au sio? Maana hata kabla haijatoka basi aliweza kutuandaa Watanzania na kuweka attention ya hatari sana kwamba bwana ile video itakuwa ni hatari mno. E bwana, nikwambie tu kwamba ukitazama pia yale matukio, ukisikiliza yale matukio ambayo yalikuwa yanaimbwa kwenye audio ya Uno, viuno vimo kweli kweli kwenye hiyo video. E bwana, ukitazama kwa umakini utagundua kwamba uhalisia wa maneno ambayo Harmonize anayaongea ndo yale yale yamo katika hiyo video. Unapozungumzia uno, basi unaona mauno kweli kweli yako katika video, lakini pia unapozungumzia kwamba Wanyamwezi wameweza kuvunja chaga, maana viuno ndo vimehusika kuvunja chaga, utamwona kabisa bodyguard wa Harmonize yuko pale, alafu yuko kwenye kitanda na chaga zimevunjika kinoma noma. Bwana, hicho ndo kitu ambacho mimi kimeweza kunichekesha sana kwamba of course Harmonize bwana, ile video kaipatia kinoma, kwa sababu vitu ambavyo anaviongea au vitu ambavyo anaviimba ndo hivyo hivyo Watanzania au watazamaji wanaviona katika video. Of course mauno ya H Baba, H Baba yuko mle na yeye ndani ya video ameweza kuonesha mashembwende yake, ameweza kuonesha jinsi gani ambavyo kweli mauno yalimtoa kimziki, kwa sababu ndo anasema kwamba mauno ya H Baba ndo yaliyomtoa, au sio? Sasa ni yeye yuko mle, of course ameonesha umwamba, ameonesha unyamwezi, ameonesha kwamba yeye kiuno chake si cha kilele mama, ameonesha ushujaa wa kiuno chake kweli kweli, kwa sababu unapomwangalia H Baba HB of course anaonyesha kabisa kwamba yes, mauno ndo yaliyomtoa, au sio? Sasa Harmonize bwana, kitu ambacho amekifanya cha tofauti sana, yani utofauti wa hii video na video ambazo huko nyuma kashazitoa ni kwamba ule uhalisia wa maneno ambayo anayaongea basi ndo yanaonekana kwenye video, au sio? Kuna waigizaji mbalimbali ambao wanaonekana kabisa wako mle, ambao wanasema kwenye ukifuatilia ile verse ambayo inasema kwamba wengine bwana hawawezi wakakata maono mpaka design fulani waonje, au sio? Yani wapate kitu fulani hivi cha kinyamwezi, yani wanywe pombe design. Kama utamuona kabisa mwigizaji fulani hivi amazing sana, anafanya vizuri sana kwenye upande wa Bongo Movie, na yeye yuko mle bwana, ameweza kushika hiyo nafasi na kweli kaweza kuoneshwa yuko tila lila, yuko tungi balaa, alafu anakata kiuno hatari. Kwa design kama yale maneno bwana, kama nilivyokuambia kwamba maneno ambayo Harmonize kaweza kuyaimba kwenye audio ya Uno ndo yale yale ambayo yanaonekana kwenye video ya Uno. E bwana, kidogo makofi kwa Harmonize, au sio? E bwana, kitu ambacho mimi nimekusogezea hapo ndo hicho. Quality ya video iko fresh sana. Bwana, kitu ambacho nataka nikusanue ni kwamba hii video imebe directed na director Hanscana, au sio? Maproducer au wimbo alikuwa ni producer Bonga pamoja na producer Hunter. Sasa hawa watu bwana wametendea haki sana audio, alafu pili Hanscana kaitendea haki sana video. Sote tunajua mkono wa Hanscana katika swala zima la kudirect video, si mtu wa mchezo bwana. Yaani ukifuatilia madirector ambao wanafanya vizuri sana katika swala zima la kuproduce video, basi Hanscana bwana anaweza akakamata nafasi fulani hivi, kama sio mbili basi moja, kwa sababu hii video ameweza kuidirect kwa kutumia ujuzi wake wa hali ya juu. Video ina mandhari fresh, location ni tofauti tofauti, kwa hiyo inaonekana kabisa jinsi gani ambavyo Harmonize bwana ametake time Kuhakikisha kwamba hawaangushi mashabiki na anawaziba midomo wale wazambiki wanafiki ambao walizania kwamba maybe Design ataenda kuanguka baada ya yeye kuweza kutoka katika record label WCB, lakini ameweza kutimiza hilo kwa kuonesha kabisa kwamba bwana Harmonize bwana si mtu wa mchezo. Harmonize bwana ni mtu fulani hivi amazing sana ambaye akiamua kufanya kitu basi anakifanya kweli kweli. Haijalishi yuko katika maeneo gani, haijalishi yupo katika chini ya uongozi wa nani. Tukumbuke kwamba sasa hivi yupo katika management yake binafsi ambayo inaitwa Konde Music Worldwide, au sio? Na hii lebo bwana inafanya fresh sana, na wimbo wake wa kwanza ndo huu hapo hivi. Sasa jiulize, je, nyimbo nyingine zitakuwaje kama wimbo wa kwanza ndo huu unaonekana kutikisa dunia? Je, nyimbo nyingine ambazo zitaproduciwa kwenye ile lebo zitakuwaje? Hii inatuthibitishia kabisa kwamba Harmonize bwana anafanya kitu hata kama yuko nje ya record label WCB, au sio? Mwenyewe tu ukiangalia ile video utakubali kabisa kwamba kipunga ambacho au mkwanja ambao umehusika pale hivi ni mkwanja mrefu sana. Kwa design anaonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye kajiandaa kufanya mapinduzi kwenye game la Bongo Flava, ni mtu ambaye kajiandaa kufanya mapinduzi kwenye mziki wa Tanzania na kufikisha mbali, kuipeperusha bendera ya Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania na hata dunia nzima, au sio? Sasa kitu ambacho bwana tunatakiwa Tanzania ni kumuunga tu mkono na kumsupport, maana anaweza. Kwa hii video mimi naweza nikasema kabisa yes, huyu mtu anaweza, kwa sababu bila kuweza nadhani hii video isingetoka yenye quality kiasi hiki na yenye ubora kiasi hiki. Ni video fulani hivi yenye maadili, si zile za kufungiwa fungiwa bwana. Hii video bwana iko fresh sana. Matukio ambayo yamechezwa mle ni matukio fulani hivi ya kinyamwezi sana. Ukifuatilia style fulani hivi ambayo alikuwa anaicheza cheza sana kwenye zile behind the scene ambazo alikuwa anazitoa kabla hajatoa kipindi anacheza cheza kwenye uzinduzi wa nyimbo hii ya Uno Audio, zile style ambazo alikuwa anacheza cheza mle ndo design kama mojawapo imeweza kuonekana mle. Kwa design kabisa inaonekana kwamba Harmonize bwana licha tu ya kuimba, ila style zake pia zimewakosha wengi, kwa sababu wako ka style kamaonekana design kama kupendwa sana na Watanzania na kupendwa sana na wale wapenzi wa mziki wa Bongo Flava. Kwa kazi yetu sisi tumsupport ili aweze kufika mbali. Chokochoko zile za kwamba Harmonize kakosa tuzo, Harmonize sijui atafeli kimziki, design kama bwana, hayo tu ni matokeo, maana hata kwenye mechi za mpira kuna matokeo, kuna kushindwa na kushinda, au sio? Hata kama timu ni bora kiasi gani, lazima kuna kushinda na kushindwa bwana, au sio? Sasa Harmonize kushindwa kwake kuchukua tuzo zile si kitu kwamba Tanzania tumboze sana mpaka tuone kwamba yeye bwana hafai wala hawezi kuimba, si kitu bwana. Cha msingi tumsapoti, cha msingi tuungane naye, cha msingi tuisapoti ngoma, tusapoti mziki wa Harmonize, anajiita mbunge huyu, ili aweze kufanya vizuri na kufikisha mziki mbali zaidi, au sio? Mimi bwana kazi yangu ndo hiyo hapo hivi, nimekudondoshea hii hapo hivi ngoma uweze kuicheki, nimekudondoshea pia sifa za hiyo ngoma, hebu nenda ukaicheki, alafu je uje comment hapo chini kwamba unahisi kwamba niko sawa au rahasha. Unahisi kile kitu ambacho amekifanya Harmonize kwenye hiyo ngoma, zile sifa ambazo mimi nimempatia Harmonize juu ya hiyo ngoma, yani hiyo video, unahisi kwamba nipo sawa au lahasha? Video ni ya kawaida unadhani hiyo? Sio ya kawaida bwana, hata kama uiangalia mara kumi kumi hutogundua kosa lolote wala hutogundua udhaifu wowote wa hiyo video. Kwa design kabisa unaonekana kwamba design kwamba ile video ni kali sana. Ile video bwana, location zake ni quality, location zake ni quality, lakini pia producer ni Wanyama, director ni Mnyama. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba yes, hii video bwana imeproduciwa na watu fulani hivi ambao wanajielewa sana, na hii audio imetolewa na watu fulani hivi ambao wanajielewa sana. Mimi kazi yangu ndo hivyo bwana, nimekusogezea hii hapo hivi story, nimekusogezea hii hapo hivi ngoma ambao Watanzania wengi sana walikuwa wakingojea waweze kuisikiliza na uweze kutoa comment yako hapo chini. Kama umekubali ngoma unagonga like, kama unakubali ngoma pia. Cha msingi wewe ambacho mimi nataka nikukumbushe ni kwamba hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kabisa kuwa mtu wa kwanza kupata zote updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo, sio tu ngoma ya Uno wala sio tu nini, bali ni matukio mbalimbali ambayo yanaonekana kutrend sana na kuvuma sana kwenye social media, Instagram, Facebook na hapa hapa YouTube, au sio? Shusha comment yako hapo chini kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekuletea. Bwana, chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.